Naona yani kwa haraka zaidi tunahitaji hicho kikao, na sisi mtu invite kwenye hicho kikao, tutakuja.
Tutoe maoni yetu.
Lakini tunahitaji kukutana na wananchi wote wa ukanda wa mto, upande wa Kimamba na upande wa Mtambani. Naona. Lakini la pili, tunaomba wenye viti, yapo mambo mengine haya yako ndani ya mamlaka yenu, sio sisi kwenda kusimamia swala la usafi wanaotupa mabaki ya takataka yanayoingia kwenye mifereji. Kwa nyinyi bado ni jukumu lenu. Kwa tunawaomba kati ya sehemu ya majukumu yenu ya kila wiki, badala ya watu kuwa wanakaa ofisini, watoke waingie field. Wakiingia field mtajifunza vitu vingi sana. Ninaamini hapa tutakuwa tumepata way forward ya pamoja. Ni hiki kikao tungependa kiwe mapema zaidi.
Sawa.
Naona kwa kucheki ratiba ya mheshimiwa diwani pamoja na ya kwangu, ili sote tukikubaliana tunaweza tukaua ratiba zetu nyingine kama tulivyofanya leo, ili kwanza tumalize swala hili la muhimu.
Tuje tumalize hii.
La kwangu ni labda mheshimiwa Lioto utakuwa na la kuongeza.
Ongeza hapo ni kwamba swala la watu wanaoingiza maji machafu kwenye huu mtaro, Abdalla na mwenzako,
Naam,
njoo na afisa afya wa kwako, njoo na afisa afya wa kwako, mpite nao tena waone, alafu mwambie wafanye kwa mujibu wa taratibu za kisheria.
ndio.
Hawa watu wasimamishe mpango huo wa kuingiza maji machafu kwenye huu mtaro wa maji ya mvua. Wasipofanya, leteni taarifa kwetu, tuchukue hatua inayofuatia. Ni maafisa afya kuondoka kazini au waweze kuzuia na izuilike. Hiyo ndio kazi walioajiriwa kuifanya. Kama hawaifanyi, maana yake hawawezi, na kama hawawezi, kwa nini walipo mshahara na serikali? Kwa hiyo nahitaji mwende na maafisa afya muwaonyeshe mitaro yote kama tulivyoona inavyoingia, na wahusika waitwe, wasiwakamate kwanza, waitwe, wawaelimishe, wawape muda, tena muda usiwe mrefu. Ukimpa mtu wiki moja mpaka mbili kurekebisha inatosha, kwa sababu kavunja sheria, hajakamatwa, ameelimishwa, kapewa muda kurekebisha, arekebishe. Kinyume cha hapo, kama hawajarekebisha, afisa afya achukue hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu za afya. Sawa? Sawa. Na hivyo vyote visipofanyika, leteni taarifa kwetu. Mimi na mwenzangu tutaenda kwenye maeneo husika. Nitaenda upande wa Ubungo, mimi nitaenda upande wa Kinondoni.
Wa Mtambani tunawashukuru, lakini imani yetu sasa tunakwenda kufanya kazi, tutoke kwenye Pandora box.
Yes.
Unaona, nao tunahitaji kwenda kufanya kazi, kwenda kuyafasiri maono ya Rais Magufuli.
Ndio.
Tuna wabunge wetu, huku yupo Profesa Kitila, huku yupo Mheshimiwa Tarimba, wote ni watu ambao wana coordinate na wamekuwa na uchungu wa maendeleo.
Taarifa. Kweli.
Tuwapelekee mambo yaliyokuwa mazito, sio mambo ya mifereji.
Sherehe
Tuende si tukalie juu ya ishu za shule, ishu za kuomba hospitali, ishu za kuomba mambo makubwa makubwa, barabara, lakini sio ishu ya mifereji ambayo tunaishi nayo sisi.
za shule, hospitali, barabara.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini haya yako ndani ya uwezo wenu na tunaamini kwa umoja wetu tutashinda kwa sasa.
Mifereji iko ndani ya uwezo wetu.
Tanzania oye!
Oye. Asante mheshimiwa.
Asante sana.